God, children of God, that's what. Anataka mtoto wa Mungu, anataka watoto wa Mungu kutoka kwenye ndoa yenu. Hicho ndicho Mungu anachokitaka. Hicho Mungu ndicho anachokitaka. Alafu anasema so sikiliza, anasema so guard the spirit of marriage within you. Anasema kwa sababu hiyo ilinde roho ya ndoa kati yenu. Ilindeni roho ya ndoa kati yenu. Sio lindeni ndoa, ilindeni ndoa. Tunaposema tunalinda ndoa, ni kitu gani tunachokilinda? Tunalinda hii spirit, hii roho ambayo imetufanya kuwa mwili mmoja, ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, moja kati ya maeneo yuko very serious ni kwenye ndoa. Anasema don't cheat on your spouse. Usimdanganye mume wako, usimdanganye mke wako. Sisi haya tunayafanyaga tu kwa sababu tunaamini nikifanya hivyo unaweza kumdanganya mke wako. Unaamini tu kwamba nikifanya hivyo kitaisha, niko salama. Unamdanganya mume wako, mke wako, unaona ukifanya hivyo uko sawa, uko salama. Unachokiharibu ni hiki. Mimi naweza nikamdanganya mke wangu afu tukawa shwari kabisa, sawa eh? Lakini nitakuwa nimedamage marriage, ndoa. Na kitendo cha kudamage marriage, Biblia inasema nakuwa nimeharibu kitu kinaitwa ulinzi. Nimeharibu kitu kinaitwa ulinzi. Kwa hiyo kabla haujaingia kwenye ndoa, wewe unakuwa chini ya waangalizi, baba yako na mama yako. Unapoingia kwenye ndoa, Mungu anabadilisha mpango. Ulinzi wa maisha yako anauhamishia kwenye ndoa. Hauhamishi kwa mke wako wala hauhamishi kwa mume wako, anauhamishia kwenye ndoa. Yaani roho ya ulinzi inayotaka kulinda mali zako, inayotaka kulinda uchumi wako, Mungu anaihamishia kwenye ndoa. Ndio maana not destroy your guard. Usiondoe au usiharibu ulinzi wako, kwa sababu ndoa yako ndio ulinzi wako. Ukishakuwa kwenye ndoa, namna Mungu anavyokulinda, ana change namna anavyokulinda. Unaposema Baba, ninaomba linda uchumi wangu, linda biashara zangu, linda shamba langu, linda watoto wangu, ulinzi Mungu anashusha. Lakini eneo mojawapo ambalo Mungu anashusha ulinzi ni kwenye chombo kinachoitwa ndoa, kama uko kwenye ndoa. Sasa ukiivuruga ndoa, hauna ulinzi. Hapo ndipo shetani anapopata nafasi ya kukuvuruga kuliko kawaida. Ndio maana maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo kazi ulio nayo, ndio maana wengi hawaelewagi kile kiapo tunachokula, kile unachosema ndio nakubali. Lile ni neno gumu sana na ni neno zito sana. Lakini wengi tunaisemaga lile neno tukiwa hatujui tunasema kitu gani, hatujuagi. Je, unakubali kuolewa? Walimuulizaga, unakubali kuolewa na Aliko Mwalulili bila kujali mkiingia kwenye ndoa utakutana na mdudu wa namna gani? Anasema yes, nakubali. Ha, wewe Mwalulili unakubali kumuoa kwenye raha, kwenye shida, sijui kwenye kubinuka na kuinuka? Yes, nakubali. Sasa sisi hatujuaji kwa nini tunasema hivyo. Sasa ngoja nikwambie haraka haraka. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa nini Mungu anaheshimu ndoa? Kwa nini Mungu yuko makini kwenye ndoa? Ukiivuruga ndoa, Mungu hana amani na wewe duniani. Ukiivuruga ndoa, hana amani na wewe duniani. Ndio maana unataka kuziona baraka za Mungu nyingi sana, usiwe serious sana kutumika kanisani ukaisahau ndoa yako. Una uwezo wa kutumika sana kanisani, mchungaji, nikakupenda mimi mchungaji wako, nikasema pasipo wewe, yani kanisa lisingeenda. Ukiidharau ndoa yako, hata utumishi wako kwa Mungu ni bure. Kwa kitu cha kwanza lazima uheshimu ndoa yako. Haleluya. Kwa nini Mungu anaheshimu ndoa? Na kwa nini Roho Mtakatifu yuko hapo? Kwa sababu Mungu ameipa ndoa ili la kwanza, ili la kwanza. Kwa sababu Mungu ameipa ndoa kazi ya kutengeneza wakati wa baadaye, future. Mungu ameipa ndoa wajibu wa kutengeneza future, wakati wa baadaye. Future, wakati wa baadaye.
Sikiliza, mimi na wewe ni wakati wa baadaye wa wazazi wetu. Kwa hiyo kama mimi nimeharibikiwa, maana yake wazazi wangu walishindwa kuitengeneza future, walishindwa kutengeneza wakati wa baadaye. Sasa soma maandiko yako, nenda ukamsome Paulo anachosema. Nenda ukamsome Paulo anachosema. Paulo anasema hivi, sikiliza. Anasema mwanaume ukiwa na mwanamke anayekubali hata kama sio wa imani, anakubali kukaa na wewe, usimwache. Anakubali kukaa na wewe, anasema usimwache. Alafu kuna maneno anayasema pale, unajuaje kwamba huyu mwanaume atatakaswa kupitia wewe? Unajuaje? Anasema kama sivyo watoto wenu wasingekuwa watakatifu, lakini sasa watoto wenu wamekuwa watakatifu. Anazungumza habari ya watoto. Njoo nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu. Kwa asili kitendo cha kuoana Mkristo kwa Mkristo, watoto waliotakiwa kuzaliwa, unisikilize, watoto waliotakiwa kuzaliwa, tulitakiwa tuzae watoto ambao wameokoka tayari, yani hawana haja ya kuombewa sala ya toba tena. Ndivyo ilivyotakiwa kuwa. Lakini sasa watoto wetu na wenyewe wakikua lazima watafute kuombewa sala ya toba kwa sababu mazingira waliozaliwa. Ndio maana Daudi anasema, nimejua mimba yangu ilichukuliwa uovuni, mama yangu alichukua mimba yangu uovuni, kwenye mazingira ya uovu. Kwa sababu hiyo Daudi alikuwa na toba kwa sababu ya mazingira aliyozaliwa. Mazingira ya ndoa ambamo watoto wanazaliwa ndio yanayo determine watoto hawa watakuwaje. Kwa sababu Biblia inaposema wakati wa mwisho wa nyumba hii utakuwa na utukufu mkubwa kuliko ule wa kwanza, si ndio? Nini alichokuwa anazungumza? Alikuwa anazungumza habari ya watoto watakaozaliwa. Yaani lazima kitokee kizazi ambacho kitakuwa very strong kuliko kizazi kilichopita. Sasa nani anayetakiwa asababishe watoto wao kuzaliwa strong? Ni ndoa. Na ndio maana Mungu amemweka Roho Mtakatifu kwenye ndoa. Hajamweka Roho Mtakatifu kwenye biashara. Ukimtaka Roho Mtakatifu kwenye biashara, unatakiwa uende naye wewe kutoka ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu akaagi pale kwenye biashara, yeye anauza. Anakaa ndani yako, mnauza naye. Lakini kwenye ndoa Roho Mtakatifu anakuja anakaa pale. Na anaanza kujali mambo madogo madogo yanayohusu ndoa. Ndiyo maana sasa ukishaingia kwenye ndoa, nisikilize, ukishajua kwamba nimeingia kwenye ndoa, lazima kuna vitu sasa, ili ndoa yako iwe salama, ili ndoa yako iwe salama, ili ndoa yako iwe salama, ni lazima ushughulikie kosa la pili. Kwa hiyo kosa la kwanza ni kwa sababu ya kutokujua ndoa ni nini. Kwa nini ndoa zinavurugika? Kwa sababu wanandoa vijana wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawajui ndoa ni nini. Sasa kwa sehemu nimekufunulia, nimekuonyesha ndoa ni kitu gani, na utaelewa kwa nini Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Utaelewa kwa nini Mungu anasema hivyo. Kwa nini asemi huduma iheshimiwe na watu wote? Kwa nini asemi uchungaji uheshimiwe na watu wote? Utume na unabii uheshimiwe na watu wote? Ualimu na uinjilisti uheshimiwe na watu wote? Lakini anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa nini? Sasa ili uepuke haya makosa, ndoa yako iwe salama, fanya hivi. Kosa la pili wanalolifanya sana, kueleza kosa la pili ambalo natakiwa ulitatue ili ndoa yako iwe salama. Kosa la pili ni vijana wengi wanaingia kwenye ndoa. Sasa hii sio vijana tu, yani hata watu wazima, hata wazee walioko kwenye ndoa. Kosa wanalolifanya ni kwamba anaingia kwenye ndoa akiwa mwanamke anaingia kwenye ndoa akiwa hamjui mwanaume ni nani. Lakini pia mwanaume anaingia kwenye ndoa akiwa hajui mwanamke ni nani. Yukoje? Ni kiumbe cha namna gani? Moja kitu cha ajabu kuliko kawaida, kwa mfano, moja ya kitu cha ajabu kuliko cha kawaida ni hiki. Moja ya kazi ngumu sana duniani ni kumjua mwanamke. Mwanamke ni kiumbe kimoja cha ajabu sana.
Kumwelewa mwanamke inahitaji shule kubwa sana. Kumjua mwanamke. Wewe unaweza ukasema, mimi namjua mke wangu Magdalena, mimi namjua sana. Yaani yeye ukisema hivi anakasirika. Hicho unachokijua yeye ni unajua kuhusu yeye, lakini humjui yeye. Ndio maana mwanamke anaweza akafanya jambo ambalo wewe mwenyewe ukabaki mdomo wazi. Kwa elewaga mwanamke ni kazi ngumu sana. Moja kati ya kitu ambacho wanaume wanapataga shida sana kuliko kawaida ni kuwaelewa wake zao. Sasa haya ninayoyasema ni research nilizozifanya mimi kwenye shule yangu ambayo nimesoma. Moja ya research ambazo nimefanya kuhusiana na hii. Kwa unapofanya research za namna hii, lazima usome maandiko mengi sana, maandishi mengi sana, lakini pia lazima uhoji watu wengi sana ili upate kuandika kitu ambacho utakuja ni conclusion kwamba iko hivi kwa sababu ni hivi. Inawezekana hivi vitu ninavyovisema hata kwa mke wangu havipo, lakini ninajua kabisa hivi ndivyo mwanamke alivyo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Hata yeye mwenyewe mwanamke hajielewaki yukoje. Wanaume wako hivi, tuko hivi. Mwanamke anaweza akalalamika akasema, wewe uninunulii nguo. Sawa eh? Na kwa sababu na mwanamke na yeye hamjui mwanaume. Kwa sababu mwanaume anatakiwa kupenda. Sasa changamoto moja ya mwanaume iko hapa. Kila mwanaume ana namna yake ya kupenda. Yaani anaamini akimfanyia hivi mwanamke amemuonyesha upendo mwanamke. Sasa mwanamke kwa sababu na yeye hamuelewi mwanaume, hapo ndipo panakuaga na Wanyakyusa wanasema kifarafumbi, sijui kifarafumbi, sijui kiparafumbi, kimbunga. Haleluya. Haleluya. Mwanamke anaweza akalalamika hivi. Kwa mfano, kila mwanaume ana namna yake ya kupenda. Yaani kuna mwanaume ambaye yeye anaamini hivi, mwanamke akiwa nyumbani kwake akinunua chakula nyumbani kikawepo, basi amemuonyesha mke wake upendo. Sasa na mwanamke na yeye sicho anachokitaka. Atamuona huyu mwanaume hanipendi, na swali atakalomuuliza na atakachomwambia, atamwambia hivi, kwani mimi kwetu nilikuwa siri? Huyu mwanaume atasema hivi, yani huyu mwanamke ninamfanyia kila kitu lakini haridhiki. Issue ni ndogo tu, kwa sababu hamjui huyu mwanamke ni kiumbe very very complicated. Hata Mungu mwenyewe anajua. Ogopa sana mtu ambaye, nisikilize, ogopa sana mtu ambaye ana uwezo wa kumbeba mtu mwingine miezi 9 kwenye mwili wake. Huyo ni mtu hatari sana, na akasurvive. Huyo ni mtu hatari sana. Kama uamini kitu ambacho ninasema, mkabidhi mwanaume mtoto masaa 5 tu. Mwambie mwangalie mtoto, ninaenda kazini leo. Alafu kesho tena mwambie nakuachia tena kesho, uone kama atafanya hicho. Hiki ni kiumbe kimoja hatari ambacho hata chenyewe hakijijui. Sasa wewe amekwambia uninunulie nguo. Mwanaume anachoanza kufanya, anaanza analeta manguo. Analeta manguo, vaa hiyo, vaa hiyo. Mwanamke anavaa nguo, alafu anarudi tena kesho. Yaani wewe mwanaume unipendi kabisa. Hapo mwanaume ndo anachanganyikiwa. Wadudu huku kichwani wanaamka. Huyu mwanamke anataka nini huyu? Nifanye nini? Ajue kwamba mimi niko nafanya kila kitu kwa ajili yake. Haleluya. Sasa huyu mwanaume akiwa na hekima anaweza akakaa na mke wake akamwambia, wife, sikiliza. Mimi sikuelewi. Hebu naomba uniambie wewe unataka nini? Huyu mwanamke unajua atasemaje? Atakwambia, yani wewe huna muda na mimi, ukai na mimi kabisa. Anasema, sasa sikai na wewe kwa sababu naenda kukutafutia magauni. Kwani mimi magauni ndo nakula magauni? Mimi nakutaka wewe.
Mwanaume anachanganyikiwa, niende kumtafutia gauni au nikae naye tu ndani? Ndio maana ukiona wanandoa wametulia, wamefanya kazi ya ziada. Yaani ukiona wametulia na wana amani na wako pamoja, wamefanya kazi ya ziada. Sasa mimi wakati naingia kwenye ndoa hii knowledge sikuwa nayo. Nilimsumbua sana huyu mwanamke. Na kwa sababu mimi nilielewa kwamba huduma ndo kipaumbele chetu cha kwanza, na ninajua na yeye anajua huduma ndo kipaumbele cha kwanza, anajua kabisa hivyo. Kwa hiyo muda mwingi mimi niko kwenye maombi na ananiona kabisa ninavoshandarize. Rapa sha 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 sha. Lakini kuna wakati anakuja ananiambia, anasema, mtumishi, una muda wako na Mungu, lakini na mimi naomba muda. Naona mwanamke mbona haelewi? Na unajua, njoo nikwambie kitu shetani anavyofanya. Yaani muda ambao mke wako anakuhitaji ndo unasikia kahamu ka kwenda kufanyaje? Kuomba. Muda ambao mume wako anakuhitaji ndo una mudi ya kwenda kukunja nguo. Sijakunja siku nyingi vitambaa. Ndo muda mume na yeye anafanyaje? Anakuhitaji. Sasa changamoto hiyo inatokea ni kwa sababu sisi watu hatujawahi kukaa kusomana ili tuweze kujuana. Hatujawahi kukaa kusomana ili tuweze kujuana. Kwa hiyo mwanaume hamjui mwanamke, hana hiyo shule ya kumjua mwanamke, wala mwanamke hamjui nani. Kwa mwanamke hajui mwanaume anataka nini, na mwanaume hajui mwanamke anataka nini. Na ndio maana mwanaume anamuonaga siku zote mke wake ni msumbufu. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Na asilimia kubwa ya wanawake huwa wanaaminigi wameolewa na wanaume ambao sio sahihi. Na asilimia kubwa ya wanawake wanaaminigi kwamba alikosea kuolewa na huyo mwanaume. Anaamini kwamba John na mke wake wako vizuri, labda angepata kama John. Ngoja nikwambie kitu sasa. Hakunaga mwanaume ambaye sio msumbufu. Yaani dunia yote hii hakunaga mwanaume ambaye sio, hayupo. Yaani ni mimi tu peke yangu ndio sio msumbufu, nimepona. Lakini hakuna. Mimi nawasikiaga wanawake wakati mwingine wakiongea na mke wangu wananiambiaga, wanasema, afadhali wewe una heri bwana, umeolewa na mtumishi. Naambia sasa moyoni, yeye anaambiaga tu okay, namshukuru Mungu. Lakini naambiaga moyoni, laiti wangejua. Yaani huyu unayemuona madhabahuni ana hekima namna hiyo. Sio huyu unayemkutana naye kwenye ndoa. Anayemjua vizuri ni huyu. Tulikuwa na jamaa mmoja alikuwa ni mwalimu wa ndoa, anafundisha ndoa. Ameenda mahali fulani na mke wake, kafundisha ndoa siku hiyo. Yaani watu wakabarikiwa, na mke wake alikuwepo kama alivyo mke wangu hapa. Hao wamebarikiwa, wamebarikiwa. Alafu wakawaambia, jamani, tengeneza na mume wako, tengeneza hivi. Yule mama mtumishi akatoka kwenye kiti pale akaenda madhabahuni. Alivyoenda madhabahuni pale akamng'ang'ania mume wake, akamwambia, akawa anasema mimi namtaka huyu mwanaume awe mume wangu. Sasa wazee wako pembeni wanamshangaa. Sasa mimi namtaka huyu ndo awe mume wangu, namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu. Akamwambia, wewe mama mtumishi, kwani kuna shida gani? Anasema huyu anayeongea hapa ndo ninayemtaka, niliye naye nyumbani, sio huyu. Yaani haya anayoyasema hapa, laiti angeyafanya kwangu hata robo tu, mimi ningefurahi. Na kwa sababu asilimia kubwa sana ya wanaume wapendwa walioko kanisani sio romantiki, hawajuagi mapenzi. Wenyewe wanafikiri akisoma Mathayo 6 mstari wa 7 ameshamaliza, ndio ndoa ya mapenzi yameisha. Haiko hivyo. Kwa sababu wapendwa, hata tu kumuita mke wake baby, sweetie, anaona kama dhambi. Hilo neno gumu kweli kweli.
Ndio maana hata hapa tukisimama tukisema kila mtu hawa kina nani hawa huyu hawa. Ukiwaambia hivi, hebu tambulisha mke hapa, utasikia huyu ndio mwenzangu. Unasikia maneno? Ndio mmoja akasema mwenzako mimi tunavutaga wote bangi. Labda eti akiweka romantiki kidogo unasikia huyu ndio mama yangu. Mimi mke wangu alinikatazaga, alikwambia wewe mama yako alishakufaga. I'm your wife. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. We nenda tu angalia, we nenda tu angalia. Mara nyingi utasikia, mwanamke hebu tambulisha, huyu hapa ndio mume wangu mpenzi, mpenzi wangu wa moyo, naomba usimame upunge mkono. Anaweza kusema hivyo mwanamke mbele ya watu, lakini mwanaume anaona aibu. Mwanaume kumwambia mke wake sutii mbele ya watu anaona aibu. Ndio maana tunapendaga sana yale majina yale. We mama Dani. Yaani hata kumuita jina lake tu, jina lake kumuita Magdalena, huwezi kumuita hilo jina. Wanaume tulioko makanisani, we are not romantic. Ndio maana wake zetu wakiwa wanaangalia zile tamthilia zile, wanatamani sana yale ndio yangekuwa maisha yao. Hapo nimewagusa ukweli hapo. Kwa sababu wanamuona yule wa kwenye TV anapokuja na maua kwa mpenzi wake, alafu anambusu. Sasa ili jamaa hata kubusu tu, habari ya jioni, maji ya kuoga yako wapi? Nimeleta nyama iko hapo nje. Yaani anaona hapo ndo amefanya upendo isivyo kawaida. We are not romantic. Kwa sababu hatujui huyu mwanamke anataka nini. Mwanaume ukianza kujua mwanamke anataka nini, kumchiti mwanamke ni kitu rahisi sana. Yaani akakufia akakuozea mwanamke. Kukufia kukuozea mwanamke ni kitu rahisi sana. We muonyeshe tu malavidavi kwa maneno yako. Wanaume wenzangu mlioko hapa, kwa mara mwisho umembusu lini mke wako unavyoenda kazini? Eti mama nani amekubusu lini mara ya mwisho? Mimi nafahamu alikubusu alipokuwa anataka nani hii, si ndio? Lakini kwamba eti tu mmekaa hivi hivi anakubusu, anatafuta nini? Kwanza siku atakayo kubusu wewe mwenyewe utashangaa, nini kimetokea? Wewe baba nani, kuna shida gani? Anataka kufa nini? Maana yanatokeaga ya kwamba marehemu anapokaribia kufa kuna vitu anafanyaga vya tofauti. Kwamba nilishangaa amenibusu, ndio maana alikuwa ananiaga. Anaanza kuwa na wasiwasi, ndio anaaga au ukimjua mwanamke, yani unapoanza kuwekeza kumjua mwanamke, ukaweza kuwa romantic, huyu mwanamke nataka nikuhakikishie atakusaidia kuiprotect hii ndoa kwa namna ambayo hutaamini. Na utakuwa salama sana kwenye ndoa yako kuliko kawaida. The same, mwanaume hahitaji vitu vingi. Mwanaume yeye anachohitaji ni heshima yako, full stop. Anahitaji heshima yako, full stop. Lakini kitu cha pili mwanaume anahitaji, sasa umjue huyu mwanaume, mwanaume anahitaji kulelewa. Kwa hiyo huyu mwanaume anapokuwa, yeye anatafuta mtu wa kumlea. Ndio maana anaanza kuangalia, hivi nani atakayenifaa? Na ndio maana Mungu anapoanzisha ndoa, ukisoma ile Mwanzo, sawa, ile Mwanzo 2 ule mstari wa 16 pale na 17, Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Sasa lile neno kufanana, hakunaga kitu kama hicho kufanana. Ukienda kwenye Kiebrania imetafsiriwa hivi, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa, au kwa lugha nyingine wa kumtosha, fit for him, wa kumtosha, wa kumfaa. Ndio maana mwanaume anaweza akawa na mwanamke wake mmoja asiridhike, anaanza kutafuta mwanamke mwingine, kwa sababu anaamini inawezekana yule atanilea vizuri zaidi kuliko huyu. Anatafuta mwingine, anatafuta mwingine. Ndio maana Daudi alikuwaga na wanawake 700. Wanachotafuta ni kitu gani?
Alikuwa na wanawake 300. Lakini mwanae Suleiman alikuwa na wake 300 kama baba yake, alafu alikuwa na masuria 700. Alichokuwa anatafuta ni nini? Yaani ni kwamba akienda kwa huyu anaona huyu alei vizuri, ngoja nitafute labda mwingine anaweza akalea vizuri zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo mwanaume anatafuta mlezi, mtu atakaye mlea. Kwa ukishajua namna hiyo, ili muiprotect ndoa yenu, simama kama mlezi kwake. Usisimame kama mama yake mzazi, simama kama mlezi. Haleluya. Unatoa malezi kwake, unamlea. Wanaume anataka tu ile umbembeleze, umwambie sijui, anataka hivyo, ndio anapenda hivyo, alelewe. Kama vile unavyomlea mtoto mdogo ndivyo na yeye anavyotaka. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini mwanaume anataka nini tena? Kitu gani kingine ambacho mwanaume anataka? Mwanaume anataka kile ambacho yeye hana, alichonacho mwanamke. Kitu cha tatu mwanaume anataka kutoka kwa mwanamke, anataka mwili wa mwanamke. Anataka mwili wa mwanamke. Anataka mwili wa mwanamke. Na ndiyo maana mwanaume huwa anaanzaga kumpenda mwanamke kwa kuangalia mwili kwanza. Yaani hata ukisikia anasema nataka nipate mwanamke mwana maombi, haanzagi kwanza kuangalia maombi. Niamini ninachokuambia. Anaanza kwanza, akikutana na wana maombi, anaangalia kwanza mwili, machoni kwanza, anaonekanaje? Yeah. Huyu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu. Halafu ndipo anapokuja sasa, ngoja niangalie maombi yamo, yaliyomo yamo, hayamo. Anaenda kwa mwingine tena, ataangalia, okay, huyu sawa. Kwa sababu hiyo mwanamke jifunze kuishibisha tamaa ya mume wako. Na tamaa ya mume wako unaishibishaje? Kwa mwili wako. Mwanamke, acha kujiachiachia vibaya baada ya kuolewa. Wanawake wengi sana kabla hawajaolewa mlikuwa mnapendeza sana, lakini baada ya kuolewa sema si nimeolewa, niko kwenye ndoa, na ndoa yetu ndo ile ile ya pingu za maisha mpaka kifo kitutenganishe. Kwa unaanza tu kujiachia. Usifanye makosa ya namna hiyo. Mume wako kama kuna kitu alikipenda kwako, haachagi kukipenda kwa sababu mko kwenye ndoa. Umesikia nilichokusomea pale? Biblia inasema Roho Mtakatifu anajali details ndogo. Details ndogo, yaani mambo madogo madogo yaliyoko kwenye ndoa. Roho Mtakatifu anajali kuliko kawaida. Kwa hiyo hata kama huku mtaani jamii inakataa, sijui usivae hivi, sijui usionekane hivi, jitahidi onekana hivyo kwa mume wako, kwa sababu yeye ndiyo tamaa yake. Yeye anataka aone kwa macho, anaamshwa kwa kuona kwa macho. Kwa kadri unavyozidi kumvutia ndivyo ambavyo anakaa karibu na wewe. Mwanamke anayejua kujipangilia huwa hachoshi. Lazima uwe mbunifu kwa mume wako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unaelewa nilichosema? Umeelewa nilichosema? Kwa wakati mwingine jaribu kumuulizaga, hivi wewe unapenda huwa nikiwajewaje? Anakuambia hamna bana, wewe vyovyote tu, mimi nakupenda tu. Hiyo kauli ni mtego. Kuna kitu anapenda, kuna namna anapenda kukuona akiwa hivyo. Kwa ukishajua namna hiyo, sasa jifunze kujitengeneza hivyo. Kuna msemo mmoja ukasema, sio kauli nzuri lakini huo ndio ukweli. Wakasema kahaba anachojuaga kufanya ni anajua kujipamba kwa namna ambayo atavutia wanaume, kwa sababu wanaume wanapenda kwa macho. Kwa hiyo ili mume wako avutiwe na wewe kwa sababu anapenda kwa macho, hakikisha kwamba unakuwa kahaba kwake, sio kwa watu wengine. Uwe kahaba kwa nani? Kwa mume wako. Uwe Delila kwa mume wako. Haleluya. Haleluya. Najua hapa kuna wengine wananikemea kwa sababu kuna watu hapa mmeokoka, mmepitiliza hadi Biblia. Kwa hiyo nikisema haya mnaona kama vile naongea tu mambo ya kipagani haya. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mtengenezee mazingira mazuri nyumbani. Mimi mke wangu ananiweza sana. Moja kati ya maeneo anafahamu, sio kwamba naongea unafiki kwamba asingekuwepo Ndio ningesema, lakini ninasema kwa sababu yupo. Mimi hakuna kitu ninachokipenda kama kuwa nyumbani kwangu na mke wangu. Na sifanyi hivyo kwa sababu ni mtumishi ninahubiri. Hapana. Mimi ninapenda muda mwingi kuwa na mke wangu, na kwa sababu ananijua na ananiweza. Sasa usifanye kosa mme wako.